Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu amepata kutuleta, umbali huu amepata kutufikisha. Hivyo basi yeye ni Ebeneza, jiwe letu la msaada. Wale mnaotegea mkiwa hapa na mnaotegea mkiwa mbali, leo niko kanisa la Kengariso. Kengariso inapatikana Kuria Magharibi, karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania. Kwa hiyo ninawakaribisha katika ibada hii ya leo, mahali popote mlipo mnaotegea nchini Tanzania, Marekani na ulimwengu mzima kwa ujumla. Leo hii tuna kipande cha mkate ambacho kwacho Mungu anaenda kutulisha, na kipande hiki kichwa chake cha habari kimehabarishwa kujenga madhabahu ya kuokoa kizazi, kujenga madhabahu ya kuokoa kizazi. Tuombe. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, tuna kila sababu za kusimama mbele zako, za kulitukuza jina lako, kwa sababu tunafahamu fika kwamba hakuna jina jingine tulilopewa mbinguni wala duniani ambalo kwalo tunafaa kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu peke yake. Madhabahu hii inayoitwa kwa jina lako uitakase, na kutoka hapa mbele jumbe zako za miguso zipate kutufikia. Fungua macho ya kila mmoja wetu, nyoyo zetu ziwe tayari kupokea neno la uzima wa milele. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kabla mwanadamu hajaanguka dhambini, haikuhitajika madhabahu. Mungu na mwanadamu walikuwa na ushirika wa pamoja ambao haukuwa na utengano, lakini pindi tu mwanadamu alipoanguka dhambini, sura ya Mungu ndani ya mwanadamu ikapata ajali mbaya sana. Mungu akaanza mchakato wa kurejesha mwanadamu kupitia kwa mfumo wa madhabahu. Wana wa Israeli wakaagizwa wajenge madhabahu. Madhabahu ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa imeinuka. Walikuwa wanajenga madhabahu yao katika milima, na ile madhabahu ilikuwa inaonyesha uwepo wa Mungu katika watu wake. Madhabahu pia ilikuwa inaonyesha utayari ya wale waumini kuabudu Mungu wao. Tumesoma kitabu cha Mwanzo 8 fungu la 20. Tutasoma Mwanzo 8 fungu la 20 na hatimaye nitawapa tafsiri kamili. Biblia inasema hivi ya madhabahu: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Neno madhabahu ni neno la Kiingereza altar, ambalo linatokana na neno la Kilatini altarium. Altarium inamaanisha mahali palipoinuka, mahali palipoinuka. Lakini pia kuna maana hii ambayo ni ya Kiebrania, inamaanisha mahali palipoinuka, mahali ambapo sadaka na Na shukurani, sadaka za kuteketezwa zilikuwa zinatolewa. Lazima sehemu ambayo ni ya madhabahu, lazima ilikuwa ni sehemu ambayo imeinuka. Inamaanisha mwanadamu alianguka dhambini. Mwito wetu ambao tumepokezwa, tumeitwa ili tusimame mahali palipoinuka. Dunia ni mahali paliposhuka. Tumeshushwa katika dhambi, tumeshushwa na hali mbalimbali, lakini tumeitwa mahali palipoinuka. Turejee madhabahuni. Kuna kauli miezi michache iliyopita ilikuja kutusihi kwamba turejee madhabahuni. Madhabahuni ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa imeinuka, ili chochote kifanyike na kifaulu katika Israeli ilikuwa sharti na ni lazima madhabahu yapate kujengwa. Pasipo madhabahu, ili watu wapate ushindi dhidi ya dhambi, madhabahu sharti ingejengwa ili watu wapate ushindi dhidi ya vita, sharti madhabahu ingejengwa ili watu wapate ushindi dhidi ya kizazi ambacho kilikuwa kinapotoka. Madhabahu ilikuwa inajengwa ili warejeshwe wana ambao wamepotoka. Madhabahu sharti ingejengwa ili tuvunje umasikini. Ndio wakati mwingine unaweza kuwa unajaribu kufanya bidii, na vile unavyozidi kufanya bidii ndio unavyozidi kuwa masikini, lakini wewe unafanya bidii zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Madhabahu, wana wa Israeli walielewa umuhimu wa kujenga madhabahu. Nami leo nimekuja hapa Kengariso kuelezeni umuhimu wa kujenga madhabahu. Wakati Nuhu ametoka katika safina, kitu cha kwanza alichokifanya hakuanza kutembea kuona hali vile ilivyokuwa, vile dunia ilikuwa. Hapana, vile alivyotoka tu katika safina alifanya nini? Biblia inasema kwamba alijenga madhabahu, na baada ya kujenga madhabahu akakusanya katika wale wanyama walio safi, mwakilishi mmoja mmoja wa kila mnyama safi akawateketeza. Na Biblia inasema hii ilikuwa, this must have been a radical altar. A radical altar. Wewe fikiria wanyama wale wote safi walioingia safinani, wote wote, mwakilishi wa mnyama mmoja mmoja, wote madhabahuni. Fungu la 21 inaileta kwa njia ambayo pia inapendeza sana. Ninaomba mtu atusomee fungu la 21 na usome kwa sauti. Kama hauna sauti ya kusoma usisome.
Maandiko yanasema hivi, nasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Haya, asante. Sasa baada ya kafara kutolewa madhabahuni wanapokuwa sadaka za kuteketezwa zinapokuwa zinatolewa, harufu inatoka. Harufu kwa Kikuria tunaita iswiiswi. Sijui hapa kwenu mnaita namna gani? Harufu unasikia wale ambao ni wapenzi wa nyama choma, alafu wakati nyama choma imechomwa unasikia kaharufu, unapita unasema wacha niendelee.
Wacha niendelee kusimama, na kama ingewezekana nisimame nikiwa na ugali, nitakula na hiyo harufu, alafu nifanye nini? Nishibe. Sasa madhabahuni, Nuhu alipotoa sadaka za kuteketezwa, Mungu akasikia hiyo harufu. Kwa Kiingereza inaitwa sweet aroma. Harufu nzuri. Eti Mungu akafurahi. Na baada ya Mungu kufurahi akasema tena, japo dunia imeharibika, kizazi hiki kimeharibika, sitawahi tena kuharibu dunia na nini? Na maji. Ndiposa akaonyesha alama ya upinde katika mawingu kwamba hii alama itaonyesha kwamba mimi nimefanya agano kati ya mimi na wewe, na hiyo agano na kwamba Mungu ataendelea kuhifadhi kizazi cha Nuhu na kizazi kijacho kilitokana na kwamba Nuhu alifanya madhabahu, alijenga madhabahu, na juu ya madhabahu akatoa kafara wanyama wote, uwakilishi wa wanyama wote waliokuwa safi. Na 21 inasema Mungu akafurahi madhabahu. Katika Mwanzo 4 fungu la 3 hadi 6 tunaona Adamu pia walifundishwa. Pindi tu Adamu walipoanguka dhambini, walifundishwa namna ya kufanya madhabahu. Lakini katika kanisa lile la awali, watu wengi huwa hawajui kufanya madhabahu, ama hata kama wanajua wanapuuzia. Tunaona kanisa lile lilikuwa na washiriki, kulikuwa na Adamu, kulikuwa na Hawa, kulikuwepo na Kaini, kulikuwepo na Habili. Wamefundishwa ili kwamba mtu asamehewe dhambi zake, sharti ajenge madhabahu na juu ya madhabahu atoe sadaka ya kuteketezwa. Lakini Kaini yeye akatoa juu ya madhabahu mazao, na mazao yanaweza yakatoa damu? Hapana, la hasha. Basi akafanya kinyume na matarajio. Wale wanaofanya kinyume na matarajio, mambo yanaweza yakaharibika, kwa sababu tumekosa kufahamu kile ambacho kinafaa kifanyike madhabahuni. Bwana asifiwe. Kama unatoka nje unapitia pale, sio hapa. Hiyo ieleweke vizuri. Lieleweke vizuri. Madhabahuni. Sasa waliambiwa pia wajenge madhabahu katika Agano la Kale. Kaini akafanya kinyume, lakini Habili akafanya vile ilivyokuwa inahitajika katika Agano la Kale. Ili ujenge kizazi kilichokuwa imara, ulihitaji ufahamu namna ya kutoa kafara. Mwanzo 22, Mwanzo 22 fungu la 7 hadi 9. Ibrahimu anatoa kafara ya Isaka, anaenda mlimani kwenda kutoa sadaka ya Isaka. Na hiyo haikuwa sadaka ya kwanza wao kutoa. Kila wakati walikuwa wanatoa sadaka ya kuteketezwa, lakini wakati huu sadaka ya kuteketezwa alikuwa ni nani? Alikuwa ni Isaka. Kwa hiyo ni muhimu tujifunze namna ya kutoa Familia zetu madhabahuni, tujifunze kutoa waume zetu madhabahuni. Tulikuwa hapa kwa somo la lesoni. Sasa somo la lesoni lilikuwa linazungumzia familia sana, na ikaonekana kwamba wanaume wengi hawaji kanisani, sijui wameenda wapi. Hata sasa hivi ukiuliza wanawake ambao waume zao hawako hapa, inua mkono muone. Tuinue tu mkono. Angalia, ni wengi sana. Haya, wacha nibadilishe namna ya kuuliza swali. Watoto ambao baba zao hawako hapa. Naona sasa wanawake wengine hawakuinua mikono, lakini sasa idadi ya watoto inakuonyesha kwamba wanaume wengi hawako kanisani. Kwa hivyo wale ambao ni watu wa kiroho wanafaa warejeshe wanaume madhabahuni, madhabahuni, kama vile Isaka alivyotolewa madhabahuni. Basi wanaume, wanawake wale ambao hawako kanisani na waume zao wao kanisani wakabidhiwe madhabahuni, madhabahuni. Sasa katika ulimwengu huu wa sasa tunaalikwa turejee madhabahuni. Mwanzo 12 fungu la 7 na la 8.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye yuko.
Haya, asante, naomba uketi. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu, akaliitia jina la Bwana. Sasa unaona wale wote mashujaa wote wa imani katika Agano la Kale walikuwa na tabia ya kujenga madhabahu. Waamuzi 13 fungu la 20. Kumbuka kwamba mke wa Manoa alikuwa ametembelewa na malaika, na malaika yule akatoa unabii kwamba Samsoni atazaliwa ili aokoe Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Lakini kama vile wanaume pia hawaamini mambo yote ya wanawake, naye akasema sasa, sizungumze na huyu mtu na mimi ajidhihirishe kwangu ndio niamini. Basi na Mungu akajibu hayo maombi. Malaika yule akaja, alipomuona akasema, basi ili maombi haya yajibiwe haraka. Fungu la 19 akasema, wakatoa sadaka mwana mbuzi, sadaka ya kuteketezwa madhabahuni na unga. Alafu Biblia inasema kwamba wakati ile sadaka ya kuteketezwa ilikuwa inachomeka, malaika wa Bwana akafanya la mno, akafanya la ajabu, akaingia ndani ya mwali ule wa moto, alafu akapaa kwenda mbinguni, kwenda mbinguni. Zamani katika Agano la Kale, ulipokuwa umetoa sadaka yako ya kuteketezwa madhabahuni, ulikuwa unaona kamoshi kanaenda na kaenda wima mbinguni. Ukiona kanapinda, ukiona kanapinda, ujue sadaka yako ng'oo.
Haijakubalika. Lakini unaposoma fungu la 21, 22, mke wa Manoa anaogopa kwamba hakika tutakufa. Alipoona malaika ameingia kwa ile sadaka na anapaa nayo, akasema hakika tutakufa. Mke wa Manoa alikuwa na imani kuliko Manoa, akamwambia hakika hatutakufa. Kama sisi tungekuwa ni wakufa, Mungu asingekubali sadaka yetu ya kuteketezwa. Sasa ili unabii wa Samsoni awe kama jaji utimie, ilibidi sadaka ya kuteketezwa itolewe. Samueli wa kwanza 1 fungu la 24. Kumbuka Hana alikuwa na shida ya kupata watoto. Naomba msikilize kwa makini. Watoto ambao wamewekwa madhabahuni wanakuwa ni watoto wa pekee. Angalia watoto wa Penina ambao hawakuwa wanawekwa madhabahuni, walikuwa wanakaa kipenina Penina. Alafu watoto wa Hana walikuwa wanakaa kihana Hana. Angalia vile anavyomsindikiza kwenda hekaluni. Fungu la 24. Fungu la 24. Anamsindikiza na mafahali wangapi kwenda hekaluni? Mafahali wangapi? Watatu. Mwanamke aliyeelewa umuhimu wa kuweka mtoto wake Samueli madhabahuni, kwa sababu huyu alikuwa amemuomba kutoka kwa Bwana. Maana ya Samueli ni yule ambaye ameombwa kutoka kwa Bwana. Fungu la 24 inaonyesha madhabahu ambayo aliiweka. Na kutokana na hii madhabahu, angalia Samueli. Samueli anapokuwa mkubwa, anakuwa ni mtu wa hadhi katika jamii. Samueli anakuwa jaji katika Israeli, anakuwa muamuzi. Muamuzi alikuwa kama president. Samueli namba 2, Samueli anakuwa kuhani mkuu. Samueli anakuwa nabii. Cheo ngapi? Kwani unafikiria wanawake wengine hawakuzaa? Walizaa, lakini tofauti ilikuwa wapi? Hana alijua namna ya kuweka mtoto wake madhabahuni. Madhabahuni. Sasa na wewe ujifunze namna ya kuweka watoto wako madhabahuni. Nilikuwa ninaona mke akiwa na mimba, ninaanza kuweka watoto hata hawajazaliwa madhabahuni. Angalia wale watoto wa Penina ambao hawakuwekwa madhabahuni. Unawasoma wapi? Wewe kama umewahi kuwasoma uniambie, lakini mimi nimewahi kuwasoma kwa vitabu vingine ambavyo sio vya Biblia, vitabu vingine vya Kiyahudi ambavyo vina maelezo zaidi. Kingine nilichokisoma kikawa kinasema kwamba Penina kwa sababu ya kiburi chake hakujua namna ya kuweka watoto wake madhabahuni, na kicheko kuchekelea Hana kwa sababu hana mtoto. Eti wakati watoto walikuwa wanatoka shuleni wakirudi nyumbani, anaambia Hana, na Hana ujue hana mtoto. Sasa si ujiandae kupokea mtoto wako anatoka shuleni. Na ujue hana mtoto. Akaanza kujihisi uchungu, anasononeshwa moyo, anaumia moyo. Wakati mwingine anamwambia si uanze kupikia sasa watoto, uanze kupikia watoto. Asubuhi wakati wanaenda shuleni anawaambia si uandalia watoto begi ya watoto kwenda shuleni, sweta ya watoto iko wapi? Yaani ikawa kila wakati watoto hawakuweka madhabahuni. Na vitabu vingine vikawa vinasema kwamba wale watoto wote wa Penina wote walikufa, wakabaki wangapi? Wawili. Na wale watoto wawili alipoona wanakufa, Akaenda akapigia mke mwenza wake magoti, akamuomba msamaha, na Mungu akamwambia kama unasamehewa basi wale watoto utachukua wao wa kwako. Ndio sababu Hana kwa ujumla alikuwa na watoto watano. Unajua wengi huwa wanasoma wanaishia kwamba Hana alikuwa na mtoto mmoja Samueli. Alikuwa na watoto tano. Lakini unaposoma sura ya pili unaona poem inasema kwamba ni watoto saba. Ukichukua wale wawili wa Penina unaongeza na hao wake watano, wote wanakuwa watoto wangapi? Wanakuwa watoto saba, kwa sababu mwanamke huyu alijua namna ya kujenga madhabahu kwa ajili ya watoto wake. Ukipata mwanaume, ukipata mwanamke ambaye anajua kujenga madhabahu kwa ajili ya mume wake ambaye sio muumini, kwa ajili ya watoto wake, familia hiyo imepona. Haleluya! Ayubu 1 fungu la 5. Tuone na Ayubu na yeye alikuwa anajenga madhabahu kwa namna gani? Ayubu alikuwa anajenga madhabahu kwa namna gani?
1:5.
Ehe.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao, ilikuwa hapo siku hizo za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu kutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Haya, asante. Eti Ayubu alifanyaje siku zote? Alikuwa na watoto wake 10 na akawa amejenga madhabahu kwa ajili ya watoto wake, watoto 10. Alafu anasema kila asubuhi, hata sio siku ya Sabato peke yake. Unasikia huyu mtu alikuwa radical ama hakuwa radical? Alikuwa radical. Radical ni mtu ambaye anakaa kama mwenda wazimu. Mwenda wazimu. Unafanya vitu ambavyo vinaenda juu ya maelezo ya binadamu. Sasa kila siku alikuwa anatolea watoto wake sadaka ya kuteketeza, kwa sababu ya kukini katika mafikira yao walimtusi Mungu, halafu wakatenda dhambi kila siku. Radical. Sasa mimi uradical wangu vile ulikuwa, nilipokuwa naona huyu binti yenu akiwa na mimba, ninaanza kutoa sadaka. Naanza kutoa sadaka. Usipojua namna ya kujenga madhabahu kwa ajili ya watoto wako leo na kesho, wanaweza wakawa hafifu, wanaweza wakawa hafifu na ibada zenu hata za pale nyumbani zikawa hafifu. Inafaa tujenge madhabahu hata ya kuabudu Mungu pale nyumbani. Watu wengi hawajajenga madhabahu ya kumwabudu pale nyumbani. Kitu ambacho wanafanya ni kuombea tu chakula. Mungu bariki chakula katika jina la Yesu, amen. Kwa sababu wanaogopa yawezekana jirani anaweza akaweka sumu kwa chakula. Watu wanaombea chakula kwa sababu ya uoga. Lakini madhabahu nyumbani ya familia, family altar, family altar haipo. Inafaa turejee madhabahuni. Tusiporejea madhabahuni, shetani pia ana madhabahu. Did you know shetani pia anajenga madhabahu? Hello? Yes. Umewahi kuona mtoto wa Muhindi akianza kukua anawekewa hapa alama? Unajua ile ni nini? Madhabahu. Anawekewa hapa kwa alama. Wengine anaanza Kupakwa vitu ambavyo mikufu, anaanza kuvaa mikufu. Mikufu. Kila dini ina madhabahu ambayo inajenga. Sasa wewe kama Mkristo usipojifunza kujenga madhabahu yako iliyo imara, basi inamaanisha hatutatoboa katika masuala ya umasikini, hatutatoboa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu aniangalie katika masuala ya umasikini. Katika dunia hii ya sasa kuna madhabahu ngapi? Kuna madhabahu mbili. Kuna madhabahu ya shetani, kuna madhabahu ya nani? Ya Mungu. Na usipokuwa makini kwamba umejenga katika madhabahu gani, ile madhabahu ya shetani inavuta tena sana watu. Na vile watu pesa zimekosekana, uchumi unazidi kuwa mgumu. Unasema sasa, unaambiwa marafiki zako wanakuambia pale nje kwamba bwana, wewe tuende ndamu, ukikalia kanisa utakufa masikini, utakufa masikini. Na pia unafaa ukumbuke madhabahuni pake Mungu, basi inafaa tujue namna ya kujenga hata kufukuza umasikini. Upande ule mwingine hata wanatoa katika madhabahu yao wanatoa hata kafara ya binadamu. Yaani shetani anafanya kafara tena za uzito sana. Sasa wewe linganisha damu ya binadamu na kupata mali, hiyo vitu vinatoshana kweli? Havitoshani. Lakini wanafanya hivyo ni madhabahu, ni madhabahu wanajenga ili mambo yako yaende vizuri, yaende vizuri. Lakini pia usipofanya hivyo, usipokuja hapa kwa Mungu ufanye kinyume na vile wanavyofanya, utatoboa. Unaenda kufungua biashara, unaenda kufungua biashara na haujajifunza namna ya kufanya nini madhabahu. Utatoboa? Hauwezi ukatoboa kwa sababu haujajifunza. Yule mwingine kwa sababu amejenga madhabahu yake ya shetani na kuna vile inafanya kazi, na wewe haujajifunza kufanya madhabahu, biashara yako hiyo haitafaulu kwa sababu dunia inaendeshwa na madhabahu ya Mungu ama ya shetani. Lakini kwa sababu sisi tumeitwa na Mungu kujenga madhabahu ya Mungu, sharti tufahamu namna ya kujenga haya madhabahu, madhabahu iliyo imara kabisa. Wafalme wa Pili 3 fungu la 4. Wafalme wa Pili 3 fungu la 4, tunaona mtu mwingine anaitwa Sulemani. Sulemani anatoa madhabahuni na yeye sadaka ya kuteketezwa.
Nasema
Ni Wafalme wa Kwanza 3 fungu la 4, 3 fungu la 4 inasema hivi: basi mfalme akaenda Gibeoni. Gibeoni palikuwa ni sehemu ambayo pia ilikuwa na madhabahu, ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa imeinuka. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Halo?
Yes.
Naomba msikilize kwa makini, wala sio kwa umasikini. Sulemani akatoa sadaka za kuteketezwa ng'ombe wangapi?
yes.
Sijui kama mnasikiliza vizuri. Ng'ombe 1,000.
Na baada ya kumaliza tukio lile la kutoa sadaka ya kuteketeza ng'ombe 1000, Mungu akafanya nini? Akamtokea. Inamaanisha asingetoa ile kafara, Mungu angemtokea. Ala, kumbe kuna uhusiano kati ya sadaka ya kuteketezwa ama ile sadaka tunayotoa na Mungu kuitikia pia maombi yetu, kuna uhusiano. Na baada ya kufanya hivyo, akamwambia omba utakalo. Hiyo inamaanisha yawezekana umasikini ambao unaweza kuwa unatukumba, hatujafika hatua ya kutoa sadaka, alafu baada ya kutoa sadaka, alafu Mungu akuambie omba utakalo. Sasa wengi wetu hatujafikia hiyo hatua ya Mungu kukuuliza omba utakalo. Sasa badala ya Sulemani kuomba vichwa vya adui zake, akaomba hekima kwamba nipe hekima. Matokeo ya kuomba hekima, Mungu akasema kwa sababu hukuomba mambo mengine, kichwa cha adui yako, hukuomba utajiri, sasa mimi nitakupa hata vile ambavyo haukuomba. Wacha niwaulize, mtu akija hapa na shilingi milioni 1, akupe shilingi milioni 1 na akupe hekima, mwingine aseme kwamba niko na vitu hapa viwili, hekima na milioni 1, utachagua kipi? Halo? Utachagua nini? Sema tu kweli. Utachagua milioni 1? Tena tulikuwa tunasema yaani siandike hiyo pesa tu niende. Maneno ya hekima. Alafu hukujua kwamba baada ya kupewa milioni 1, ukipewa milioni 1 saa ngapi? Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 6. Saa 12 hivi utasikia nduru inapigwa hivi, fulani amekufa. Halo? Nduru inapigwa, fulani amefanya nini? Amekufa. Kwa sababu haukuwa na uwezo wa kumudu shilingi milioni 1, haukuwa na huo uwezo. Kwa hiyo lazima Mungu akutayarishe, apanue chombo chako. Wakati nilikuwa mchungaji hapa Mabera, kijana mmoja akauza mbuzi 300,000, akaenda kwa baa, anarusha pesa chini, pap, na amehiribiki mulisia. Yaani mimi nimetajirika kama mimi sijatahiriwa. Watu wanapata sasa tena. Sasa kama hauna hekima, hata upewa pesa, kama hautakufa utakuwa mtu ovyo sana, kwa sababu hata kama hauna hekima ya kutumia zile pesa, pesa zile utazipata mwingine, utasema huyu mwanamke amenisumbua sana. Unaoa mke mwingine kwa sababu umepata pesa. Watu wanaanza kuchapa makofi, umenunua gari, unasema nitakukanyaga nikulipe kwa sababu niko na pesa, uko na pesa. Sasa mfahamu maneno hayo vizuri kwamba hekima, akaomba hekima na Mungu akamtokea. Sharti tufike katika nyanja ya Mungu atuulize kwamba tunataka nini. Mungu amewahi kujifunua kwako akuulize unataka nini? Bwana asifiwe. Tukiendelea kung'ang'ania umasikini, inamaanisha kuna mahali hatujafika kwa kujenga ile madhabahu yetu. Anatoa sadaka ya kuteketezwa 1,000, 1,000. Nadhani kwa sababu ulimwengu wa zamani ile hakuna mtu amewahi kutokea ambaye alikuwa na hekima kama ya Sulemani, kwa sababu alijua namna ya kufanya madhabahu yenye nguvu kuliko mtu awaye yote aliwahi kuishi duniani. Sasa kama wewe haujajua, pengine ukipewa nafasi ya kujenga madhabahu hata ya matoleo inakuwa ni ile ya kulazimisha. Nisikia mnakumbushwa, sasa wale ambao walichukua vitu vya deni warudishe. Kuna mtu anaweza kukumbushwa, tulichukua kitu urudishe.
Eti mtu anakumbushwa. Na unapokuwa umepewa nafasi ya kutoa, je, unatoa with utmost excellence ama unatoa tu kwa sababu unataka uhesabike na wengine? Mlipokuwa mnafanya kama kuna watu walitoa kwa sababu haikuwa imetoa moyoni, kwa sababu kijiji chetu kilikuwa kimepewa gold. Nasema tena wakati anatoa anaenda tumepanwa. Yaani mpaka tumepanwa mwaka kono chama wa makambi atatuo. Mzee wa kanisa hiyo mara chakula tulitoa, kumbe haujajua hiyo ndio madhabahu ya kufanya familia yako iinuke. Pale kwetu, si nilikwambia kwamba nyumbani kwetu wamesoma sana. Halo?
Yes.
Si nilikwambia familia yetu ndio first family. Kuria hii yote nzima, hakuna ile inaishinda kwa masomo. Kama ipo utaniambia ni gani. Tuitembelee. Sasa nilipokuwa ninakuwa, wazazi wetu, babu yetu alikufa mwaka 1999, alijua namna ya kutoa madhabahu. Madhabahu wanatoa, walikuwa wanapeleka ng'ombe kwa kala, ng'ombe. Na wakati huo Wakuria walikuwa ni wabanifu sana. Hapa Google. Sasa wakawa wanasema yaani mwako na yaani anasema tu anapeleka vitu kama ng'ombe mzima. Na Wakuria wakati huo ni watu ambao walikuwa na familia kubwa na ng'ombe wengi, lakini ukimwambia apeleke mtoto shuleni, anakupeleka kwenye zizi la ng'ombe. Anakuuliza, angalia hawa ng'ombe wote, ni yupi ambao umedharau, ambaye ninaweza nikauza nipelekee mtoto wako shuleni? Umedharau yupi? Matokeo yake familia zile ambazo hazikujua kujenga madhabahu ya kutoa wako nyuma, wako nyuma. Na familia zile ambazo zilijua kujenga madhabahu wako mbele sana. Na ndio yale majina unasikia kwa redio sana sana. Wacha niwaulize, umewahi kupata mzee wa kimila mtoto wake alisoma mpaka university? Kwa kweli watoto wao huwa wanaendelea kwenda wapi? Hapa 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 hapa, kwa sababu madhabahu ambao wanatoa ni ile ya kishetani shetani shetani shetani. Sasa wewe usipojua, ndio sababu wale watu ambao wako mila ya Kikuria, halo, na ni Mkristo, hiyo pia inachangia umasikini wetu kuendelea kuwa mkubwa, kwa sababu huo umefungwa na mila. Ulipokuwa unahusika katika hayo mambo ulikuwa umefungwa na bado umefungwa. Sasa huwezi kunawiri. Bwana asifiwe. Naomba mniangalie, mkae kae vizuri kwenye kiti. Wacha niwaambie mahali vile mnakaa vizuri kwenye kiti. Mnakaa hivi. Weka mikono hivi, ndio? Hivi. Alafu macho yako yanaangaliana na macho yako. Lakini sasa kama umekaa hivi, alafu umekaa namna hii. Yeah. Ama umekaa hivi, alafu hivi, alafu umekaa hivi. Hiyo style ni ya baba, sio ya kanisa. Hapa kwa kanisa tunakuwa na attentive posture. Attentive posture. Sasa ufahamu jambo hilo kwamba maisha yanatengenezwa na madhabahu. Maisha yanatengenezwa na madhabahu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 fungu la 30 nitataja tu nikipita. Israeli walikuwa wamevamiwa na Baali. Jezebel alileta Baali 400, manabii wa uongo 450, wakanajisi madhabahu yote ya Israeli. Sasa Eliya anakuja kurekebisha madhabahu ya Mungu.
Ili afanye mambo kwa njia tofauti. Angalia wakati ambapo anataka sasa alete matengenezo. Walijenga madhabahu, wakaweka mawe, alafu wakaweka kuni, wakaweka na kafara, alafu wakasema sasa manabii wa Baali na wao waamuru moto utoke wapi? Mbinguni, uile ile sadaka. Unajua hii ilikuwa ni madhabahu. Kama Mungu wao ndiye atashinda, basi watu waamini miungu ya Baali ndio iko na nguvu. Lakini kama ni Mungu wa Israeli, ilikuwa ni kinyang'anyiro, patashika nguo kuchanika. Sasa mwisho wa siku ni Mungu gani aliyeibuka mshindi? Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli. Na kitabu cha Yohana 3 fungu la 16. Yohana 3 fungu la 16. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Madhabahu, Mungu pia aliweka madhabahu yake imara ili kupitia kwa kafara aliyoitoa ya mwana wake Yesu Kristo wanadamu wote wapate kuokolewa. Kwa hiyo tumeokolewa pia kupitia kwa kafara. Yaani maisha, mfumo wa maisha, mtazamo wa maisha umejengwa juu ya kafara. Upende usipende, huwezi kubadilisha maisha ya watoto wako, mke wako, jamii na kila kitu kama haujafahamu mfumo wa madhabahu. Kitabu cha Warumi 12, Warumi 12 inasema, ninawasihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kupendeza mbele za Mungu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Sasa miili yenu pia inafaa iwe dhabihu, na inapokuwa imewekwa madhabahuni, sasa miili hiyo inachomeka, alafu inaweza kusababisha harufu nzuri. Na ndio sababu Biblia inasema kwamba wala, fungu la pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, kwa sababu dunia hii ina namna yake. Kiingereza nasema do not conform to the standards of this world, kwa sababu hii dunia ina standard yake, ina standard yake. Ndio sababu ile tohara ya Kikuria ni ibada ya sanamu, kwa sababu kuna matambiko hiyo imefanyiwa. Ninajua hamtaki kusikia hilo, lakini kuna matambiko hiyo imefanyiwa matambiko. Lakini Wakristo tunahimizwa, itoeni miili yenu iwe kafara. Kafara si lazima iteketezwe. Sasa madhabahuni pale inafaa tusimame tuteketee, na wakati tunateketea, kama vile kafara ya Yesu ilivyotolewa pale Golgotha msalabani, ikasababisha harufu nzuri, sweet aroma. Unajua hata harufu ya Yesu ilisababisha Mungu akafurahi mbinguni kwamba wokovu wa binadamu umekamilika. Ndio sababu Yesu pale Golgotha msalabani alisema kwamba imekwisha, kwamba wanadamu wameunganishwa pamoja na Mungu. Hivyo basi tunaposimama madhabahuni tunachomeka, tunateketea. Dhambi ndani yetu inateketea, na inapoteketea basi inasababisha harufu nzuri. Mungu anasikia harufu nzuri katika kiti chake cha enzi, anasema yule ni mwanangu mpe. Unapokuwa unatembea unasababisha harufu nzuri. Usiwe Sijui kama umewahi kukutana na mtu alafu unasikia unasema amenuka kama bebe. Sijui kama umewahi kukutana na watu kama hawa, hata wanafunzi hata watu wazima wana tatizo la kiafya ama hawanywi maji ya kutosha, hawanywi maji ya kutosha. Sasa ni muhimu pia sisi madhabahuni pake Yesu tujitoe kama kafara ya kuteketezwa, tuchomeke hadi harufu nzuri isababishwe. Mchana huu wa leo tunainuliwa mahali palipoinuka, madhabahuni. Pale nyumbani tujenge madhabahu, kanisani tujenge madhabahu, tujengee watoto wetu pia madhabahu. Wakati huu tunaoishi ni wakati wa hatari. Bwana asifiwe pale nyuma. Bwana asifiwe. Naona wameanza kuniona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati huu tunaoishi ni wakati hata wakati unatuma watoto wako kwenda shuleni, wakati unawatuma kwenda shuleni, sikiliza, kuna madhabahu zimejengwa kwenye mashule. Shule nyingine hapa Nyanza ni shule ya National School. Watoto walipokuwa wanaingia form 1 lazima uingie kwa ile ndoa ya jinsia moja. Ilikuwa ni shule ya wavulana. Lazima muingie kwa hiyo ndoa ya jinsia moja usajiliwe. Ilikuwa ni lazima. National school nyingine pale Central, form 1 walikuwa wanalazimishwa kwenda kulala makaburini saa 9 asubuhi. Haya, ile ndoa ya jinsia moja, matukio ya usagaji, yaani sasa hivi kwa shule, yaani ni mengi sana, sio kidogo, ni mengi. Na wala usifikirie hiyo ni tatizo la Marekani ama nchi za magharibi, yaani ni tatizo kubwa, na kuna hela nyingi ambazo zinatolewa na mashirika kusiponza matukio kama hayo. Madhabahu yamejengwa kwenye mashule makubwa, lakini wewe hauelewi. Na inafaa wakati unatuma mtoto wako kwenda shuleni, unamjengea pia madhabahu. Yule wangu pia alikuwa wakati anaenda kwa mwana, nilimjengea madhabahu, nikamtolea sadaka, nikamwombea, nikamwambia aende, kwa sababu kuna watu wako mbele yetu, ulimwengu ule wa giza, wao walikwisha jenga madhabahu, na zile madhabahu zao wanazijenga kwa namna pia ya kuchanganya pia watu. Lakini sasa sisi tunaweka ile madhabahu ili tuokoe kizazi hiki na kizazi kijacho. Ujue namna ya kujenga madhabahu. Madhabahu yako jenga pale nyumbani, jenga madhabahu yako katika biashara zako, jenga madhabahu yako, jenga madhabahu yako katika shamba lako. Kuna watu wanaweka miti fulani ile ambayo iko na rangi nyekundu, mnaita kirigita. Sasa si unaona somo hili la madhabahu ni somo ambalo linafaa uelewe. Hii kirigita kile ambacho naweka, wale ambao mnasikiliza kirigita, kuna mti mwingine mwekundu, wale ambao mnategea mkiwa mbali, kuna mti mwingine mwekundu. Watu wanaamini kwamba ukipanda wale watu ambao wana macho mabaya, watu wa mikosi wakiangalia shamba lako kwa macho mengine hawatafaulu. Ikirigita, jenga madhabahu ya Mungu wako kwenye mashamba yetu. Jenga madhabahu ya Mungu kanisa, jenga madhabahu yako unapokuwa unaenda safarini. Hata wakati tunaenda safarini, sharti tuombe, tunajenga madhabahu. Unaona Waislamu wako na madhabahu yenye nguvu.
Hata kama ile madhabahu sio ya kweli. Halo? Na ndio sababu unaona ile madhabahu yao inafanya kazi. Hata kama Allah sio Mungu, na niko na ushahidi 100% ndani ya Qur'an na ndani ya hadithi kwamba Allah sio Mungu. Nimewahi kuandika hata pepa kudhihirisha kwamba Allah sio Mungu, na nikapata alama ya Allah. Allah sio Mungu. Madhabahu, angalia ile madhabahu kila wakati. Wakati wanasafiri, ikifika saa ile ya kuomba, unaona nao. Wewe ukiambiwa hapa eti leo ni siku ya kufunga, utaona watu wana yumba yumba, kama wanajifanya watoto wanataka kwenda. Ukienda pale weka madhabahu yako, hata mahali pa biashara unasikia watu wanacheza nyimbo magananda, mahali pa biashara, nyumbani magananda, yaani hakuna madhabahu hata ya nyimbo. Madhabahu nzuri, madhabahu nzuri kwa kila kitu ambacho tunakifanya. Tujifunze kujenga madhabahu iliyo imara kwa kila kitu, hata ambacho sijasema. Fikiria kitu chochote kile ambacho unakifanya katika maisha yako, katika ndoa yako, jenga madhabahu ya Mungu. Wangapi mchana huu wa leo wanatamani Mungu awasaidie wajenge madhabahu ya Mungu katika maisha yao? Kama hilo ni lako, ombi lako, usimame tuombe. Wanawake wale ambao waume zao hawako hapa, watoto ambao waume zao hawako hapa, eh? Okay, watoto.